Don't know why you guys are laughing. This is not funny. This is not funny. But yeah. I don't know why you guys are laughing. Nothing's funny about this. But yeah. I'm gay. And I'm gay. So yeah, it took some time. I was thinking and everything, but I think I like gents. And you guys might judge me. You might not think it's who I am. But in my heart, I see gents attractive and not females. But yeah, that's just what it is, man. So if you want to ask some questions, you can do that if you want to. But hey, yeah, I don't know why people are laughing. This it's not funny, man. I knew it. I don't know what you guys knew. It's okay. We accept you, bro. Thank you, thank you. I don't you, like, if you guys see anything, like, anything weird, I just want you guys to know that, like, yeah, I just letting you guys know here first that, like, yeah, hold the brakes. Why? I don't know. My whole 13 years on this earth, I was taught that females are the only way for gents, and me personally, I just don't see it that way. And yeah, me personally, I like boys, men, you know what I'm saying? So that's just how it is. Yeah, so if you want to ask questions, you can ask. Are you serious? Yeah, I'm serious. Yo. Yeah, I'm gay. 100% gay, not bi or anything. 13 years, please, I'm telling you. Don't know why you guys are laughing. This it's not funny, man. It's not funny. So yeah. Wait, call me tonight. Okay, I'll call you. But just, yeah, please don't judge me or, you know what I'm saying? Like, but yeah, I just wanted you guys to know that I'm gay. So yeah, wait, that means I can smash JK. Come on, guys, don't, it's not funny, bro. Like, it's not funny, you know. Please don't, like, try and make jokes out of this. It's something serious to me. It might not be serious to you, but it's something serious to me. So please don't make jokes out of this, because it's not funny. So if you want to ask questions, ask questions. Let them laugh as long as you're happy. Yeah, that's all that matters. Like, I just didn't want people to think their own things. And yeah, I just wanted to come here and say it as it is, you know what I'm saying? Did you talk to my mom? Did I talk to my mom? No, not yet. I'll talk to her tomorrow. Congrats on you coming out. Thank you. Nah, I'm not bi. Wait, bro, you serious? Yeah, I'm serious. It's not funny. It's not funny. Yeah, it's not. Respect you for... Oh, yeah. I'm proud of you, man. Okay, well, thank you guys for your time.
Bana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii story kubwa ambayo inazungumziwa ni kuhusiana na mtoto wa Zari ama mtoto wa Zarina Hassan. Ni mtu ambaye sasa hivi anazungumziwa sana kwa sababu kile ambacho ameweza kukiongea mwenyewe kupitia peji yake ya Instagram. Nafahamu kabisa kwamba Zari the Boss Lady ana watoto kama 7 hivi, na watoto wawili amezaa na Diamond, lakini watoto wa kama sio watatu wanne ameweza kuzaa na Ivan, yule jamaa ambaye alikuwa ni mume wake kipindi ambapo kabla hajakutana na Diamond Platnumz. Sasa huyu mmoja ya mtoto ambaye amezaa naye Ivan ni Rafaeli, ambaye jana ama juzi alikuwa ameingia Instagram kwenye akaunti yake ambayo anatumia Rafael Junior, akaweza kuwa live na akaongea maneno fulani ambayo yalikuwa akimaanisha kwamba yeye sio mwanaume, kitu ambacho watu wengi wamekitafsiri kuwa inaweza kuwa mtoto huyu kuna namna fulani hivi. Nadhani tunaelewana kwa sababu hiki ambacho amekiongea mtoto huyu kimewashangaza watu wengi, lakini pia Watu wamejaribu kujiuliza maswali mengi pia kwamba nini ambacho kinaendelea kwa huyu mtoto, kwa sababu kwa upande wa Zari the Boss Lady pia yeye ameonekana kumkingia kifua mwanaye, kwa sababu amekuja kusema kwamba ameongea kwa maneno hayo kwa sababu ya madada ama wadada wakubwa wakubwa wanamsumbua sana mtoto huyo, kusema kwamba wanamtongoza lakini pia wanamtamani kimapenzi na kumuomba baadhi ya pesa. Sasa hii imemfanya Raphael ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady aje kwenye Instagram yake na kusema kwamba yeye ni mwanamke ama anapenda wanaume, kwa sababu ya kutaka hawa wanawake ambao wanamsumbua kule DM waweze kuacha, kwa sababu ya kwamba hataki usumbufu na hao watu ambao wanamsumbua kila siku. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ameweza kusema hivyo kwamba hataki usumbufu wa hawa wanawake, lakini ametangaza kwamba yeye ni mwanamke. Sasa fikiria namna ambavyo labda wanaume watamsumbua, sababu unaweza kuona kwamba amejikuta kwamba amewakataa wanawake wamsumbua, lakini wanaume wakamsumbua kwa sababu akajua kabisa kwamba huyu ni shoga. Sasa hayo ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza Raphael mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini Zari akasema kwamba sababu ya kufanya mtoto wake kitendo hiko ni kwamba hataki usumbufu na wanawake ambao wamekuwa wakimsumbua. Lakini swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kwamba kwa nini hawezi kuzungumza kitu kizito kama hiko ambacho ameweza kuzungumza? Labda ingesema tu kwamba angepiga onyo kwa wale ambao wanamsumbua. Sasa baada ya story hii kuwa ina trendi, watu wengi ama mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakisema kwamba yule mtoto ambaye amezaa na Zari ambaye ni Nillan, ambaye ni mtoto wa kiume, basi arudishwe kwa hapa Tanzania, kwa sababu anaonekana Zari labda hajui kulea watoto, kwa sababu kama mtoto wake anakuja kwenye umati wa watu na kusema kwamba yeye anapenda wanaume, inamaanisha ama hii ni ishara ni mbaya sana, kwa sababu ni tabia ambayo haijazoeleka kwenye maisha ya binadamu ama maisha yetu ambayo tunaishi hapa Tanzania. So hizo ni story ambazo watu wengi sasa hivi wanazidi kuzungumzia, lakini pia watu wanadai kwamba Zarina Hassan amrudishe yule mtoto ambaye amezaa na Diamond hapa Tanzania, kwa sababu asije akaharibika kama huyu ambavyo ameharibika. So hizo ni story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye sehemu ya comment section, lakini pia utani on notification kupata habari zaidi.